Ubishi, mimi naenda.
Peana maiki kwanza. Usitoroke.
Naenda.
Mimi nimekuambia sisi sio wenye mwili, wenye mwili wamekufa. Ukisema kwamba sisi Yesu ametumwa kwa wenye mwili, basi hao ni maiti. Wewe ndio umesema kwamba wote wenye mwili. Au nani alianza swali ya wote wenye mwili? Ni mimi, ni yeye? Sasa ameshajua mwili kina nani, ndio maana anatoroka. Kimbia. Kwa sababu gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nataka nianzie kwa pointi aliyokuwa anaona kama vile ni pointi ya maana sana kwamba Yesu ametumwa kwa wote wenye mwili. Sisi ni binadamu, na binadamu kawaida yake mtu akikufa watu hawasemi tena huyo ni binadamu, wanasema mwili iko wapi, au sio?
Ndio.
Kwa hivyo Yesu alitumwa kwa wenye mwili, maana yake wafu, sio watu waliokuwa hai. Sisi tuko hai, hatuwezi kusema sisi ni wenye mwili. Ukisema mimi mwili hapa, maana yake umekufa. Muhammad alitumwa kwa faida ya watu wote walioko hai, watu sio mwili. Mwili iko mochari. 757 Qur'ani.
707.
Kwanza hiyo nakupatia kama zawadi, alafu leo umevaa suti juu tofauti chini tofauti, utafikiria capsules. Hiyo capsules hazifanani juu na chini. Suti inatakikana inafanana. Usivae kama capsules. Atende vitu 158.
158, 157.
158.
Okay, 758. Inasema, sema Nabii Muhammad, enyi watu,
Safi. Sema. Safi. Enyi watu, hebu niwaone watu. Watu sio wenye mwili, mwili imekufa iko mochari. Watu sasa ambao wako hai. Si unaona watu? Huyu ni mwili, hayuko hai. Mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu mathalu alhayy wal huyu mayiti.
walmayit,
Watu ndo hawa sasa. Enyi watu, hakika mimi Mtume Muhammadi safi
hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
kwetu sisi wote. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mtume kwa watu, sio watu wenye mwili wako mochari, hapana, kwa watu walio na akili na wanasikia. Ndio maana katika Uislamu unaambiwa ukikufa, inqata amaluhu, amali zako zimefutwa, zimeisha. Maana yake huko hai tena, utajajiwa kwa kitu gani? Sasa anatafuta andiko la watu wenye hai uhai, eh? Nimekupea kazi, asante. Faida ya Nabii Muhammad ni nini? 21:107. Sikiliza faida ya Nabii Muhammad, alafu tunamuuliza Yesu kama anataka hii faida.
21:107.
107 Idris.
Niko hapo mwalimu. Inasema nasi hatukukutuma, hatukukuleta
Nasi hatukukutuma ewe Muhammad, hatukukuleta ila
ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
kwa walimwengu wote. Hii tulioko ndani ukiona hapa juu na chini ni ulimwengu. Walimwengu ni sisi tunaoishi katika dunia, ndio tunaitwa walimwengu. Faida ya Nabii Muhammad, yeye ni rehma kwetu, kwa walimwengu wote. Tunamuuliza Yesu, je, wewe unamtaka Nabii Muhammad? Yesu anasema ndio namtaka huyo Nabii Muhammad ambaye ni rehma. 12:7 kitabu cha Mathayo.
Hapa tupige sherehe yake.
Achana nayo.
Haya,
Akikuja baadaye ndio tunamfunika nayo.
asante. Ehe, Mathayo ngapi mwalimu?
12:7.
12:7.
Safiri baba.
Niko hapo. Inasema, lakini kama mngalijua maana yake
Ndiyo. Yesu anakuambia ngumbao, kama ungelijua maana yake huyu Muhammad.
maneno haya, nataka rehema,
Safi. Kumbe hata Yesu anataka nini?
rehema.
Na rehma ni nani? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya, mpe macho nne. Swali lingine?
Yaani hata hujanijibu. Yaani wewe umetapatapa. Unajua kuongea kwako kwingi si kwamba sisi hapa hatusikilizi. Hata tukikuachia maiki mpaka kesho asubuhi. Sisi tuna akili. Umekuja kwanza kwa sababu ya ufahamu wako mdogo ukasema kwamba Yesu alitumwa kwa maiti. Kwa tamko hilo hata Mungu mwenyewe anakuhukumu.
Sijasema alituma. Ngoja ngumbao. Sikiliza.
Umetoa, yani mimi nimekusikiliza.
Sikiliza.
Tulia, sitaki ubishi.
Sikiliza.
Nimekusikiliza ukasema ukamaliza, ukasema nipewe mic.
Msomaji chukua mic.
Na ndio maana mimi ukichukua mic, naenda, sitaki ubishi, mimi naenda.
Msomaji chukua mic. Peana mic kwanza. Peana mic kwanza. Usitoroke.
Naenda.
Mimi nimekuambia sisi
Sio wenye mwili, wenye mwili wamekufa. Ukisema kwamba sisi Yesu ametumwa kwa wenye mwili, basi hao ni maiti. Wewe ndio umesema kwamba wote wenye mwili, au nani alianza swali ya wote wenye mwili? Ni mimi, ni yeye? Sasa ameshajua mwili kina nani, ndio maana anatoroka. Kimbia. Kwa sababu gani? Hapa tunafundisha maneno ya haki, maneno ambayo yako wazi. Ndio maana nikakwambia amekosa andiko lingine kwenye Biblia. Sasa kilichobakia ni kukimbia. Ngumbai, usikuwe na wasiwasi, mimi sina shida na wewe, lakini nimekufundisha hakuna kitu ambacho kinasema kwamba Yesu